Jambo la ajabu lilitokea Dieterlen alipokuwa na umri wa miaka 3. Mikono yake iliwaka moto, alihisi maumivu sana na alitikisa mikono yake kwa huzuni. Na ndugu zake walifahamu ya kwamba alikuwa tu akicheza, na wao walirudia kwa kutikisa mikono huku akicheka, lakini alihisi maumivu makali sana. Hali hiyo ilidumu kwa muda wa juma moja. Baada ya miezi 3, baada ya juma moja ikapotea. Akakaa. Baada ya miezi 3 hali hiyo ilirejea tena, na alitikisa mikono yake na alilia kwa uchungu sana. Ndugu zake walimbembeleza. Alipokuwa na umri wa miaka 7 alijikuta akikimbia kwa kasi sana, kana kwamba kulikuwa kuna mtu aliyekuwa akimkimbiza. Lakini pia wakati mwingine aliweza kuruka huko, na alisema, nisingeweza kuruka pale kwa maana ni mbali sana. Kwa akisikia ikimsihi usifanye hivyo, alijitahidi kadri ya uwezo wake kutomzuru mtu yoyote, na alihitaji mtu wa karibu ili kumwangalia. Akiwa na umri wa miaka 13, dada yake alimpeleka katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililoko nchini Gabon katika mji wa Port Gentil ili kufuatilia mfululizo wa Injili uliokuwa ukiendelea. Na mchungaji alisema Yesu anaweza kuokoa. Na baada ya hapo, walipokuwa wakirudi njiani, dada yake alimwambia, ulisikia mchungaji alichosema kwamba Yesu anaweza kuokoa? Akasema, ninahitaji kuokolewa kutokana na uendawazimu nilionao. Walirejea nyumbani na Dieterlen aliendelea kujifunza Biblia kwa ajili ya maandalizi ya ubatizo 14. Na hatimaye aliporudi nyumbani, ndugu zake waliona kuwa kulikuwa na tofauti. Baba aliuliza nini kilichotokea, na alisema, nilitoa moyo wangu kwa Yesu na kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Pia Dieterlen alimshawishi baba yake na yeye aliweza kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato na ndugu zake 10 wa kiume na wa kike pia nao walibatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Omba Mungu kitu chochote ananipa. Nilimuomba kuondokana na uendawazimu wangu, naye alinisaidia. Libreville nchini Gabon. Asante kwa kusaidia, asante kwa kupanga kutoa sadaka kubwa ya Sabato ya 13 ili kusaidia kujenga shule zaidi katika nchi nyingine mbili za Afrika, Guinea na Liberia. Asili ya kushangaza. Watu wa Gabon wanatumia barakoa ili kuonyesha matukio muhimu ya maisha kwa kuashiria mabadiliko. Zinakuwa ni sehemu ya kaida zinazohusu mazishi na mashamba ili kukuza uzaaji, rutuba, kutoa ulinzi wa kiroho na kuelezea utambulisho wa kitamaduni. Barakoa zinatofautiana katika mitindo na kujumuisha maumbo ya kijiometri, sura za kuigiza na kutiwa chumvi pamoja na sura asili zilizotengenezwa kwa ufasaha. Jane alibatizwa na leo ni mshiriki hai wa kanisa. Kila siku anakumbuka sauti nzuri ya upole aliyoisikia alipokuwa akilipita hema lile. Anasema, sauti ile ilinisaidia kuipata njia sahihi. Yesu anaishi maishani mwangu. Miaka 3 iliyopita, sehemu ya sadaka ya Sabato ya 13 ya Jean nchini Gabon. Asante kwa kupanga kutoa sadaka kubwa ya Sabato ya 13 robo za Afrika, Guinea na Liberia.
Boniface. Aha. Barikiwa Bwana Daudi.
Utengenezaji wa barakoa na uchoraji wa vinyago vya asili ni sehemu ya msingi ya utamaduni wa watu wa Gabon na miundo yake inatofautiana kutoka kundi moja na lingine. Watu wa Gabon wanatumia barakoa kuwasifu wahenga na kuweka kumbukumbu ya matukio muhimu ya maisha kwa kuonesha mabadiliko. Ni sehemu ya kawaida za maziko na kilimo, na watu wa Gabon wanatumia kuhamasisha uzalishaji, kutoa ulinzi wa kiroho na kuelezea utambulisho wa kitamaduni. Barakoa zinatofautiana katika mitindo, nazo hujumuisha maumbo ya kijiometri yenye kuigiza, mitindo na sura zilizotiwa chumvi na sura zilizotengenezwa kiuhalisia. Bwana akubariki. Asante kwa kunisikiliza.